Na nchi, Mungu aishie milele, Mungu uliyetuumba sisi wanadamu katika sura na mfano wako. Asante kwa nafasi hii ambayo umetupenda na ukatupa nafasi na hata nguvu Bwana. Tumejumuika pamoja kama familia, ewe Bwana, kwa sababu ya mwenda zake mpendwa wetu Mediatrix Jehova. Najikabidhi mikononi mwako kabla hatujaondoka kwa sababu ya safari yake ya mwisho. Mungu, nakabidhi kila mmoja mikononi mwako, kila chombo mikononi mwako, na kila hafla na shughuli yote naiweka kwako Bwana. Na kila mmoja anayeshughulika kwa njia moja ama nyingine mahali popote mikononi mwako. Tunakabidhi familia iliyofiwa mikononi mwako. Hebu Bwana, wakati huu ni wakati mgumu, hawawezi pasipo wewe. Ninaomba ukapate kuachilia Roho Mtakatifu akapate kuwatia nguvu, akapate kuwafunga mkanda. Mbinu zozote za giza, mipango za mwovu shetani, tunapangua zote ambazo amezipanga kinyume cha shughuli hii, tunazifutilia mbali mikosi, minuko na visirani, nukusi zote katika jina la Yesu Kristo. Mipango za adui shetani tunazikataa, tunazipinga na kukemea na kukanusha zote katika jina la Yesu Kristo. Mungu, achilia jeshi lako la malaika likaenda pamoja nasi, likatuzingira na likatuongoza, na sifa na utukufu ni zako. Na ni katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu naomba na hata kuamini.
Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe. Mali hapa sikutaka ili niheshimiwe, na yanikute mashaka sawa sawa na wewe. Mali hapa sikutaka ili niheshimiwe, na yanikute mashaka sawa sawa na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, heri nikute
Usibabaike, unaye Mungu mkuu sana, unaye Mungu muweza wa yote. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilielie tena. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilielie tena. Ninajua shida zako, mimi nitazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure.
Katikisa Yesu mwanga wangu,
Kwa mambo yote amenijulisha, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyo, kwani Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho yangu. Salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Baba wetu, katika jina la Yesu, Mfalme, tunakushukuru kwa sababu ya nafasi hii ambayo umetupa. Asante kwa sababu wewe ni Mungu. Tutie moyo, katuongoze, kaongoze hata familia na jamii hii. Baba, safari yote tunaiweka mikononi mwako. Hafla yote na shughuli yote itakayofanyika, tunaomba Roho Mtakatifu ahusike. Ni katika jina la Yesu tunaomba na hata
Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana. Sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Yesu mwamba wangu, katika njaa, Yesu mkate wa uzima. Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha. Yesu mwamba wangu, mahali pa kujificha. Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha. Yesu mwamba wangu, mahali pa kujificha. Anajua shida zangu, yeye anazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Hey, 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 oh. Bwana wewe aliingia
Rohoni mwangu, kutulia, kaniambia ewe mwanangu,
Bwana Yesu kaniambia, ewe mwanangu, usilie. Aliingia
Aliingia rohoni mwangu,
Haleluya, kaniambia wewe
kaniambia ewe mwanangu,
usilie, ninajua shida zako, mimi Bwana bila Yesu.
shida zako nitazitatua.
Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu natembea na wewe. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu natembea na wewe, pamoja.
Niheshimiwe na yanikute mashaka, sawa sawa na wewe. Mali hapa sikutaka ili niheshimiwe, na yanikute mashaka, sawa sawa na wewe. Pamoja na wewe, pamoja na wewe, heri nikute mashaka, sawa sawa na wewe. Pamoja na wewe, pamoja na wewe, heri nikute mashaka, sawa sawa na wewe. Niongoze safarini, mbele unichukue, mlango ni mwa mbinguni, niingie na wewe. Niongoze safarini, mbele unichukue, mlangoni mwa mbinguni, niingie na wewe. Pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni.
Fadhaike ndani ya mioyo yetu, bali katika kila jambo tukamshukuru yeye ambaye hufanya vitu vyote kushikamana ndani mwake. Sifa moyoni nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya. Hosana, nitaingia kwa shangwe. Naomba tukaweze kusimama mahali ambapo ulipo ibada kamili. Simama ukamkabidhi Bwana moyo wako kwa shukrani, kwa shukrani kubwa. Yeye anasema ya kwamba anabaki kuwa Mungu baada ya mambo yote kutendeka, anabaki kuwa Mungu. Yeye habadiliki, anabaki kuwa Mungu. Kwa hivyo anatazama ya kwamba wewe unafanya nini. Kwa hivyo wakati huu inua moyo wako na nafsi yako mbele za Bwana. Sema ni siku njema Bwana ameifanya. Hosana, nitaingia kwa shangwe. Hosana, nitaingia. Oh. Mwambie Bwana unastahili. Inua sauti yako, mwambie Bwana unastahili. Ndani ya yote Bwana unastahili. Ndiyo Bwana. We thank you, Jesus. Receive our praises. Receive all the honor and the glory. Asante Bwana.
Inua tu mikono zako mbele ya Bwana mpendwa. Wakati huu wa majonzi, jipe moyo, Mungu ni mwaminifu na Mungu anachukua nafasi ndani ya ibada hii na katika mioyo za walio wake, maana mtegemeo Bwana ni kama mlima Sayuni. Nataka tuombe pamoja kwa imani kwa Mungu wetu. Inua mikono ishara ya kumheshimu Bwana. Baba yetu uliye juu mbinguni, Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa majeshi yote, Umetukuka na umeinuliwa juu kwenye kiti chako cha ufalme. Hakuna aliye kama wewe wala kulinganisha nawe. Wakati huu tunakushukuru kwa kipindi hiki, Jehova, na kwa safari ya mpendwa wetu hapa duniani. Amevipiga vita, mwendo amemaliza na imani amelinda. Tunakushukuru kwa sababu ya safari yake. Tuliosalia tumekongamana hapa Bwana kwa ajili ya wewe. Tunaomba Roho Mtakatifu ukaweze kutuongoza katika ibada hii, ukaweze kututawala na ukaweze kuwa pamoja nasi. Kila sehemu tunaikabidhi mikononi mwako. Baba, tunahitaji tu nguvu wakati huu Bwana, ya kwamba ukaweze kututia roho ngumu, roho ya ushujaa, roho ya ujasiri na roho ya uhodari, ikaweze kutanda juu ya kila mmoja Bwana. Asante maana wewe ni mwaminifu, na sifa na utukufu ni zako, maana unatenda. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Thank you Jesus. Naomba ya kwamba kama unaweza pata mahali pa kuketi uketi.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa salama. Karibuni sana. Muda wetu umesonga na hatutachukua muda hapa. Naenda kuwa wafupi sana. Amen. Kwa hivyo majina yangu naitwa Pastor Florence Egesa. Nawakaribisha sana mjisikie kuwa nyumbani mwa Mungu. Amen. Mama wetu Meja hajakuwa mtu wa mambo mengi, kwa hivyo sisi hatutakuwa na mambo mengi. Tunataka kupeana ushuhuda kwa watu wachache sana, kwa sababu kesho hawatapata nafasi pale nyumbani. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka kushukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii. Kwa majina naitwa Marion Bosire. Natumika katika hili kanisa kama deacon. Nataka kusema mambo machache kuhusu mama wetu ambaye amelala. Mama amekuwa ni mama. Wakati mwingine unaweza kuwa na mama lakini akakosa kuwa mama. But mama yetu ambaye amelala amekuwa ni mama, amekuwa ni mama ambaye ni mentor wetu, amekuwa ni mama ambaye ni solution giver. Ukiwa na shida yoyote unampatia tu dakika moja, anakuambia relax tu kidogo, nitakwambia kile ambacho utafanya, atakwambia kile ambacho unatakana kufanya. Mama yule amekuwa ni mama ambaye anakuza watoto. Ukiwa na mtoto wako, you are sure. You are sure ya kwamba huyu mtu ambaye anakuza watoto anajua chenye anafanya. Bwana Yesu asifiwe. The last time akiwa hapa, na nafikiria pengine hilo ndio jambo ambalo ametuachia, ya kwamba tukashughulikie watoto wetu. Aliongea hapa akasema ya kwamba watu wengi sana huwa wanafika mahali na wanasema ya kwamba mtoto amenishinda. Mpaka akawa anatutolea mfano vile mtoto wake siku nyingine alikosa na hakungoja baba akuje ndiye amdiscipline. Kwa hivyo aliongea hiyo study akasema ya kwamba sisi wazazi tumemfailisha, kwa sababu saa zingine yeye anachukua hiyo jukumu ya kuchapa mtoto na kumwelekeza, lakini sisi tunakaa tunasema amenishinda. Kwa hivyo niseme nini? Niwache nini? Our mom, our mentor, our solution giver, rest in peace. Amen.
Kwanza naweza sema kwamba Mungu anajua kuvuna kweli. Anavuna the best. Ameweza kuharvest the best of our hearts. Mama ameweza kuwa decision giver katika wengi wetu. Tumekuwa tukimtegemea katika kila wakati. Once tuna maneno ambayo tunataka tukaweza kupata suluhisho, we call upon her, na ameweza kuwa mtu wa kupeana suluhisho. Nasema kwamba sisi kama kanisa tumeweza kupoteza rafiki, tumeweza kupoteza kiongozi, tumeweza kupoteza mama mashauri, na tumeweza kupata pigo kubwa sana kama kanisa. Naomba sana Mungu akaweze kusaidia, akaweza kutupa nguvu ya Kuweza kustahimili haya ili tukaweza kusimama tena. Rest in peace, mama. Thank you.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Sina mengi ya kusema.
Pole. Amen.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa John Baraza Albert, na Biblia inasema kwamba furahini na tena furahini na tushukuru wakati wote ule. Jambo la kushangaza ni hilo, haijalishi ni wakati tumefiwa ama wakati tujafiwa, bado tumshukuru Mungu. Mimi naposimama hapa, mimi ndio chairman wa development, na naposema kuhusu mama, wakati tulikuwa pale kwa Daniel, mzee Daniel, tulikuwa tukilipa rent na watu walikuwa wachache, na tungekaa tu kama watu watano tujiulize kwamba rent mwisho mwezi imefika, tunalipa aje rent? Utapata kwamba mama naangalia chini na anasema mimi niko na 500 ama 1000, wengine wachangie. Hivyo hivyo pia wakati tulitoka kule tukakuja hapa tukianza kulipia hili shamba, mimi kama kiongozi wa development, ukweli kwa watu wote wa hili kanisa, huyo mama nilikuwa namtegemea pakubwa sana. Sababu gani? Iwapo ningechapisha kadi za proforma, ungepata kwamba kadi ya kila mtu, hata mimi mwenyewe labda tumepeana muda miezi 3 ama 2, ungepata hata mimi mwenyewe kama chairman wa development kadi yangu labda iko na 500 ama iko na shilingi 1000. Lakini mama ule ukweli kabisa mbele ya Mungu, si ati ni kuongea mazuri kwa mtu wakati amekufa. Kadi ya ule mama wakati wote ule ilikuanga inatushangaza. Ungepata mama huyo anakuja na kadi yake imefura, hata kama hujaiona hajafika, lakini kadi imefura. Mkihesabu pesa utapata mama amechangisha shilingi 8,000 ama amechangisha shilingi 5,000. Mama wakati wa kuchangisha hiyo kadi hakukuanga naogopa mtu. Mungu alimpea talent na uwezo wa kuapproach mtu. Hata ukuwe nani, mama angekuapproach na angekufuatilia, lazima ungechangia kadi yake. Kwa hivyo mimi kama chairman wa development, ukweli nimepoteza. Na pia tutajifunza kwake, mama akikuonako jambo mbaya atakwambia ukweli, hata kama utakasirika, lakini mama alikuwa mtu wa kukwambia mtu ukweli. Na mama alikuwa mwaminifu, haikukuwa ati ukimpelekea pesa huko kwa kadi ameongea na wewe huko kwa penye anafanyia kazi, atio pesa ataweka kwa mkono. Hapana, atakuja na anasema, ndugu John, pesa yangu yenye ilikuwa imebaki ndio hii. Bwana asifiwe. Alafu jambo la kushangaza ni kwamba hili kanisa tuliamua kwamba kwa saa hii tumeitisha mchango sana mpaka tunashindwa sasa tupelekee nani tena atusaidie mchango. Sasa hizi madirisha na mlango tuliamua kwamba sisi wenyewe wacha tujipige vifua, watu washikane wawili wawili wachukue dirisha moja, ama mtu mmoja ikiwa anaweza nunua dirisha lake alete tuweke. Jambo la kushangaza ni kwamba dirisha la mama ndio lilikuwa la kwanza na liko pale ndani. Sasa tulishindwa dirisha la mama hata kama ni moja, tutaweka tu hilo moja. Kwa hivyo tumengoja watu wenye vile watu waliahidi waongeze ongeze na tutaweza kufanya nini kuweka. Lakini sasa hapo tunajifunza gani? Vile Biblia inasema kwamba usiweke nadhiri usiyoweza itimiza, sababu haujui wakati wako ni mgani. Hiyo sisi pia wenye tunatakana tutoe na tujatoa, imetupiga teni nini? Sababu hata mimi nilikuwa najiuliza kwamba na je, mimi sasa nikikufa na niliahidi kwamba niko na watu tumesimama nao kwa mlango kutoa na sijatoa, inamaanisha kwamba nitaenda na deni. Kwa hivyo nitasema kwamba mama, Mungu akuweke mahali pema, na sitasema kwamba labda Mungu areplace mtu kama wewe. Wacha mapenzi ya Mungu yenyewe yatimie, sababu kupata mtu wa kuingia kwa hiyo kiatu kama yeye chini ya jua haikuangi rahisi. Mbarikiwe, asanteni kuja kuwa pamoja nasi. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi kwa majina naitwa Marley. Mimi kujuana na mama haija take time mingi sana. Niliingia hapa I think ni mwezi wa 3. Tunashiriki na mama kwa zoni yetu ya Canaan. Sisi ni watu wa Luero huko. Sasa tuliamua tujiunge huko Luero. Mama alikuwa mtu mzuri sana. Hata kwa zoni yetu mama alikuwa anatusifu. Ikifika wakati wa kutoa, mama anasema, "Hey, nyinyi watu wa Canaan mko sawa." Na alikuwa anatuwekea pressure ili Tusionekane tuko chini. Anatuambia mtoe kama uko nayo toa. Tena lingine, mimi nakuanga msaidizi wa mama Saturday huko nyumbani kumfulia nguo. Mama alinipigia simu hiyo Saturday, akanisalimia vizuri, akaniambia Mali, leo unakuja? Nikasema mama nakuja. Ati jana ilikuwa Friday tujiongea na wewe, sijui mpango yako iko aje. Nikamwambia mimi niko nakuja. Nikaangalia time nikapata ni 6:23. Nikasema ni kama mama anataka kurauka leo town. Nikaharakisha nikatoka. Kutoka ukifika hapo kwa boma kuna space. Venye nilipiga macho hivi nikakosa gari kuliona. Nikasema na kwani mama leo mbona hajaniambia natoka na niambie penye ameweka kila kitu. Kwa natoka, akiitangulia kutoka kama sijafika alikuwa ananiambia Mali, nimeweka kifunguo mahali fulani, enda, kila kitu iko hapo, na wewe ni mwanamke unajua venye nyumba inafaa ikue. Mimi hiyo siku venye nilifika nikakosa gari na nikaenda tu kwa compound na jirani akatokezea kwa nyumba ya mama, tena akasongesha mlango. Lengo langu ilikuwa kuona mama anajishughulisha, Filo anajishughulisha, hata Reverend kwa anajishughulisha pale, haraka haraka ndio waondoke. Sikuona mtu. Venye nilifika huyo jirani akaniambia, wewe ndio unafulianga mama? Nikasema ndio. Filo amenipigia simu, kaa hapa, wamekimbiza mama hospitali, anakuja. Nilikaa lakini sikuwa na amani kwa moyo wangu sababu nimeongea na mtu, inakuwaje tena ameenda hospitali? Nilipokuwa tu nimekaa nikaona tena majirani wengine wanakuja, wakaniambia wewe ndio uko hapa? Nikasema ni mimi. Ati mama wa hapa amekufa. Na nikashtuka nikasema amekufa. Nikapigia pastor, niko hapa kwa mama Reverend lakini nasikia mpeleko hospitali. Pastor aliponijibu akaniambia tuko hapa na yeye Tanaka, lakini mama amekufa.
Wonder working power.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Mama Kilea Wakulwa. Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Media tumetembea na yeye kuanzia 09 to 2016. Na kitu ambacho ningesema kwa Media, alionekana mdogo kwangu kwa miaka. Bwana Yesu asifiwe. Tulishiriki na yeye pamoja hapa, jinsi vile Bwana John amesema kuanzia kwa Daniel mpaka hapa. Mama ndiye amekuwa nguzo wa hili kanisa. Praise be to God. Ninakumbuka wakati tulikuwa hapa, kila familia huwa inakuwa na conflict. Lakini mama alisimama kama mtumishi wa Mungu. Hakuweza kuwa zaidi ya mume wake wala mtu mwingine. Na kosa lingepatikana, alikuwa hata anamwelekeza mume wake. Tungemuuliza mama, hapa sasa tufanye nini? Lakini mama alikuwa anasimama. Na ndiposa ninasema kanisa limepoteza, lakini ni kumwachia Bwana, yeye mwenyewe anajua. Amina.
Kwa majina ni Evangelist Miriam Mokanda. Mimi ni mwinjilisti kule SK na mama amekuwa mhudumu hapa. Mimi mama hangefanya chochote kama ni mchango za kanisa bila kuniishisha ndani. Nimekuwa karibu sana na yeye na hakika kanisa mumepoteza. Mkiona vile ninafanana hivi, ming'aro zangu zote ni kwa huyu mama. Sijui nitapata wapi mwingine kuning'arisha kama huyu.
Hamjambo wote. Bwana asifiwe.
Mama hapa, huyu mama nilimjua kama wangali msichana mdogo, lakini wengi wanajua ati namjua kwa sababu niko kwa kanisa lake. Huyu mama tangu mama yangu aage dunia, huyo ndio mimi naonaga kama mama yangu mzazi. Mtu hata anakosa hata kibiriti kwa nyumba, na unaona kibiriti inakuja bila kujua. Unakosa hata chakula kwa nyumba, unaona chakula inaingia bila kujua. Huyo sana shinda hata mama yangu. Hata mama yangu angekuwa mzima, angetosana na huyu mama. Huyu mama ananilea wa jamaa, na hii ugonjwa niko nayo, niko na ugonjwa sukari alinishika mwaka 85, presha ikafuata, hadi sasa ikafuata. Juzi juzi mwaka ile iliisha, arthritis ikaingia. Niko na magonjwa makubwa na lakini huu mama ananilea. Mama huyu hawezi kuja kanisa hapa kabla hajabeba kitu mimi nitakula. Nikae kwa kanisa nimalize dakika. Hawezi na hawezi. Akitokana kwa nyumba anatoka na chakula ile ushapikwa ananiletea. Hata mamangu angekuwa mzima, angeweza kunifatitanga chakula kwa kanisa. Mama naenda na moyo wangu wote, hata naona huruma, naona huzuni. Tangu siku hiyo watu wanasema we sukari sijui namna gani. Tangu mama alale, mimi nakunywanga soda ama chai, naenda kwa kitanda nalala mpaka asubuhi, mpaka kufikisha asubuhi ya leo. Mama ananiuma, kusema ukweli ananiuma.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Ikiwa unaniona kwa heshima ya mama, hebu mkono tafadhali. Asanteni sana. Kwa majina ni Etaruko Pasiliano. Jina yenye inajulikana kabisa ni Papa. Huyu mama sijui niseme nini, lakini mama mtangulizi ya kila jambo. Kila jambo yeye mtangulizi.
Salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Hakika ikiwa wamama wanaweza kuwa kama huyu mama Mediatrix, sijui tungekuwa wapi dunia hii. Sababu vile huyu shangazi mama nyanya huyu ametaja hapa, asubuhi mama akitoka kwa boma yake anahakikisha uji ya wagonjwa iko kwa thermos. Anajua watu yake wenye wako na mashida kwa kanisa yake, kwa kanisa hii, ambapo inafanya yeye anakuwa tofauti sana sana kwa watu wengine. Na tena wakati mimi niliingia kwa kanisa hii, nilitamka neno ya kwamba hii kanisa iko unique. This is a unique church. For things being done kama huyo mama vile alikuwa anafanya. Lakini kwa yote tunasema Mungu ndiye alimleta dunia yetu hii, na yeye huyu ndiye amerudisha. Sasa hatuna kingine cha kusema bali na kusema kwa Mungu shukrani. Mbarikiwe sana.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mama Media amekuwa mwalimu wetu wa Sunday School. Yeye ndiye alikuwa ananimenta kwa mwalimu wa Sunday School. Alikuwa mahali pale Jinsi jirani yetu mmoja amesema ya kwamba discipline, mahali pale hakuna mchezo. Mama angeingia klasi ananiuliza, Linet, mbona hauna kiboko? Wacha kuzoesha kufundisha watoto bila kiboko. Saa ya klasi kiboko pake iko hapo. Na watoto wa Sunday school hata akuwe mdogo anajua kile ambacho kinatakikana mahali pale darasani. Ikiwa ni saa ya maombi, wanajua ni kufunga macho na kuomba. Ikiwa utaonekana unafungua macho, kiboko. Mama pia upande wa entertainment, hiyo kipawa ya kudansi Mungu hajanipea. Lakini mama angeanza kukatika, unadhani yeye ni mwanafunzi mdogo wa Sunday school. Tuko na drama ambayo ilikuwa to represent tarehe on 25th before mipango yenye alikuwa ametuahidi kama Sunday school vitu mingi, anataka pia tuende out. Next, wazazi wa Sunday school wakikubali, tunaenda Nanyuki na watoto waende wajue Nanyuki. Mama alikuwa na mipango mikubwa mikubwa mahali pale, tushonee watoto wetu uniform. Alikuwa na visions mbalimbali, lakini kwa yote tulipanga kama wanadamu. But najua mahali pale jinsi tutaweza kuendelea, tuwezi kusema kwamba imesimama. Wacha Mungu mwenyewe atutetee na akamilishe hizo mipango.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi namshukuru Mungu amemuua. Ticha tulikuwa tuna Sunday vizuri, akatuambia tuonane hiyo Sunday yenye ilikuwa inafaa sasa tufanye hiyo drama yenye ilikuwa inafaa, alafu tu represent siku ya Christmas. Friday tulikuwa nasikia vizuri, lakini Saturday.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Martha Oronje na mwalimu wetu amekuwa mwalimu mzuri sana. Alitufunza vitu mingi ambavyo tukikuwa kubwa bado tutakuwa tunazifuata, lakini kwa vile Mungu alimpenda sana akaamua kumchukua.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Silas Bahati. Mimi nimegrow hapa hivi mpaka saa hizi niko vile niko hivi. Naweza sema Mama Media amekuwa kama mama kwangu. Tukiwa Sunday school ni ukweli alikuwa anachapa. Kwa entertainment tulikuwa tunaimba kwaya. Sasa alikuwaga amenilalako sana. Sasa nilikuwa nashindwa aje. Na kuna siku aliniambia unaweza imba, unaona? Na unaweza pia wewe toa nyimbo zako. Kwa hiyo naweza sema Mama Media alikuwa mtu wa kwanza kurealize, si kurealize, alikuwa wa kwanza kulia kipaji changu mpaka sasa hivi penye niko hivi. Kwa hiyo sitaongea mengi. Niko na wimbo ambao nimeutoa kwa ajili yake. Ningependa tu kwa heshima yake kila mmoja asimame wakati ninaimba wimbo.
Mama, mama, umeondoka umetuachia nani? Hatuna cha kusema yoyo, mbona mapema tena ghafla? Oh, mama, mama, tuseme nini? Nani atafuta mwingine machozi? Ukifuta kushoto kulia yatiririka. Oh mama, vyema havidumu, machozi na uchungu, ulale, ulale salama, ulale salama,
Lale wewe,
ulale salama,
tulikupenda zaidi mama yoyo,
ulale salama,
salimu Maulana,
ulale salama.
ulikuwa mcheshi mama,
Umekuwa very painful kwa watu wengi. Busia mzima
ulale.
Nataka kumleta Mama Reverend Claudia, yeye ndiye atakayemleta mtumishi wa Mungu katika madhabahu haya. Wewe nataka upige makofi mazuri vile ungepigia Reverend wako, vile ungepigia bishop wako, vile ungepigia mchungaji wako. Piga shangwe na vigelegele, pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi. Haleluya!
Bwana asifiwe. Asifiwe sana Kristo. Ya mimi naitwa Reverend Claudia, mke wa Askofu Milton. Tunahudumu katika kanisa la Alive in Christ ambapo makao makuu yako kule Nanyuki, na tunazidi kushukuru. Bwana asifiwe. Mimi nikiongea kidogo naongea juu ya Mediatrix Wambetha. Tukae kidogo tafadhali. Ya Media ni dadangu mdogo kabisa, our last born sister. Sasa siwezi kusema kwamba nilimjua lini, nilimjua akizaliwa. Bwana asifiwe. Na pia ni mtoto wangu, kwa vile nilipomaliza college TTC nilianza kukaa naye akiwa class 4, akifunza kule Lwanha, which was my first school when I was 21 years. Nikiwa nakaa naye kwa school compound, na Reverend was my first lot ya kufunza, he was in class 8. Nadhani hapo ndio alianza. Hata ukiwa class 4 unaonanga watu wa class 8. Sasa mkikutana huko mnaanza kujuana. Na Reverend alikuwa kafupi, I can see him at that time. Ungejua hata angefikisha urefu huu. Bwana asifiwe. Na pia mimi ni mke wa askofu. Before hata niwe mke wa askofu aniite mama, they used to call me mami, kwa vile nimekaa nao sana kutoka muda huo wakiwa na Valeria. Valeria ako wapi? Hayuko. Niko na dada zangu wengine na Senge, naona na kina Peti. Simwamke tu mkuja hapa mseme majina yenu. Kuja, kuja, kuja. Tulikuwa tunapendananga tu hivyo. Tunapendana hivyo. Tunapendana hivyo. Ako wapi? Ako wapi mami?
Mary ako wapi Redempta? Simkuje tu mseme kitu, kwa vile hamna muda mwingine, uliyempenda ameenda. Kwa hivyo watasema tu jina, wacha waseme jina.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina ni Mary Abwada. Media ni dada yangu. Na Media tumekuwa naye pamoja. Mimi kwangu ni Bukalama na kwa Media ilikuwa Bugeni. Media ilikuwa hata kama anamaliza wiki mbili kabla tujaongea, akinitafuta kwa simu akinikosa, atatafuta mume wangu semeji yake, ama atafute hata mtoto wangu ampigie simu. Ni nini mbaya na mama? Simu ya mama imeenda wapi? Watoto watanitafuta, hata watafute jirani waniambie, mama, Auntie Media anataka kuongea na wewe. Ikiwa kwa safari, Media akienda safari, akiendea sehemu ya Twaneha ama akiendea sehemu ya Nambale, kaniambia Mary, jitayarishe uende barabarani, tunapita na baba, tunaenda mahali. Kweli nitalala kama niko tayari. Dada yangu anataka tuende na yeye. Media amekuwa kama rafiki yangu, hata si dada. Amenisaidia kwa mazito. Media alifanya mtoto wangu akafanya mtihani kwa college. Alisukuma watu wakachanga nguo zangu, wakalipia mtoto wangu. Nimepoteza, sijui. Mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena kanisa. Mimi kwa majina mniite Redempta Omina Ouma. Media ni dada yangu last born. Mimi ndio nafuata Reverend Baba Bishop, Mama Bishop. Media alikuwa mtu aliye mtu mnyenyekevu na mtu ana mwongozo mkali tena safi wa kuongoza. Media alikuwa upande wangu, alikuwa msaidizi kabisa kwa ajili hata watoto wangu. Media alikuwa akisaidia saidiwa sana, hata mimi kukaa. Alikuwa Media ndiye alikuwa kama mama, kama baba. Kama sio mama Bishop ni Media. Walikuwa wakinisaidia tukiwa katika amani, watoto wangu wakijisikia. Hata mtoto wangu, tuna mtoto mwingine ako na shida, lakini Media alikuwa akinisaidia zaidi wa sana. Hata kwa manguo, Media alikuwa anasimama nami kwa kila jambo. Baba, sasa saa hii nimekosa hata mtu kama mama. Nimekosa kabisa na sina mahali penye nitatafuta. Media alikuwa tegemeo letu. Sasa tunaomba mtuzidi kutuombea tupate mwingine, lakini hatujaweza kumpata kwa ajili tumepoteza, tuko na kapi kubwa kabisa hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ninamshukuru Mungu ambaye ametuwezesha kufika katika kiwango hiki na kwa siku hii. Mimi kwa majina ninaitwa Consolata Wasike. Mlisikia Media kwa nyumba yao ndio mdogo, na sisi tulikuwa na mababa watatu. Sasa baba yangu ndiye anafuata baba ya Media, na hawa mababa walikuwa wafanana wote watatu. Ungefanana kwa nyumba yenu baba yako, ukikutana na mtoto mwingine kwa ile boma angesema ni wenu, maana wote walikuwa wanafanana. Haungejua kwamba sisi ni baba wa mwingine eti mwingine, hapana. Jinsi tulivyofanana hivi katika mavazi, si kwamba tunataka kujionyesha kwamba tunapendana. Hivyo hivyo tunafanyia vitu pamoja. Media alikuwa hakika mdogo, lakini alikuwa anaongoza hata wakubwa. Jambo lingetokea angefuatilia apate kwamba mmefaulu na vyote viko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa sababu Media amesimama nami. Nimekuwa na shida kwa mwaka huu. Mtoto wangu first born ameweza kupoteza mume, Media ameweza kusimama. Kijana wangu pia second born akapoteza mtoto katika hiyo hali tu, kwa hiyo nafasi tu, kwa hiyo mwezi tu. Media alihusika. Mungu afaraja tufariji.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mimi naitwa Caroline Na Media ni mdogo wangu, ananifuata mara pili. Amekuwa dada yangu mpendwa sana na amekuwa rafiki wa karibu. Hatungemaliza hata siku mbili kabla hatujaongea. Kila saa tunapigiana simu, angekupigia, tunaitana majina za utani zenye mama alikuwa anatuita, tunacheka, tunaongea mpaka tunaongea. Tunaongea mpaka unajipata umechoka, lakini unaongea tu, unaongea tu. Kitu yenye ilikuwa inatusaidia ni simu kuisha credit. Sasa kama ikiisha, sasa unalala unanyamaza. Sasa nimempoteza, niko na huzuni, lakini namwachia Mungu kwa vile najua ni mbona muda huu, mbona saa hiyo, mbona akikuwa na umri huo, mbona ni saa hiyo. Hiyo yote tunamwachia Mungu, tunajua penye hapo Mungu hatamwacha. Tumesikia sifa zake, hata tunajua hata huko mbinguni nao malaika nao wanasifu na wamefurahia pia kupata mtu kama huyo. Kenye tunaomba ni Mungu tu amuhifadhi na kuwe naye milele na milele.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Bettina Obanda. Mimi ndiye mkubwa kabisa kwa nyumba yangu kwa wasichana. Huyu mtoto Media mimi nilimpenda sana. Hata wakati alizaliwa nilitoka huko shuleni kuuliza mama ni mtoto mgani? Mama akasema ni msichana, muite Mediatrix. Bwana Yesu asifiwe. Na huyo mtoto anakuanga na heshima. Akitaka kuongea na mimi, anaongea pole pole, anasalamia. Nauliza unaendeleaje? Dada wangu mkubwa, na mimi nasema last born. Nilikuwa na ringa kwa ajili ya huyo mtoto. Nilikuwa na furaha. Lakini wakati simu ilinikujia asubuhi sijakunywa chai. Yenye ilikuwa huko Mungu anajua. Bwana Yesu asifiwe. Na kweli vile wanasema huyu mtoto ameshafanyako mambo. Hata kwangu mtoto wangu mdogo last born. Kwa yeye kusimamia mtoto huyo alisomea ng'ambo na amegraduate kupitia kwa Media. Bwana Yesu asifiwe. Media ni mtu wa muhimu. Na kenye mimi nasema kimoja tu, Mungu asaidie familia yake. Shemeji wangu last born, usife moyo. Ukae na hiyo moyo yenye mlikuwa nayo mkiwa pamoja na Media. Wao watoto walinde vizuri, tutawalindia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa la Media msilie sana. Na kijana yangu mwenye umeimba, endelea na hiyo nyimbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbarikiwe.
Habari ya mchana. Majina naitwa Mariam Makoha Shuhudu, mimi ni Muislamu. Wenye wa Kristo, amani ya Bwana iwe na nyinyi. Media alikuwa dada yetu mdogo, mimi ndio msichana wa pili kwa hiyo nyumba kina Media, lakini Media alikuwa rafiki wa karibu. Alikuwa ikifika jioni ananipigia, wa kwetu uko namna gani? Mimi nafurahia na nasema last born, mimi niko mzima. Mimi ndio nilikuwa mgonjwa, lakini Mungu alichukua Media akawacha mimi. Hata mimi ni marehemu mtarajiwa. Asante.
Bwana asifiwe. Karibuni. Asante kwa kuja kwa ugeni wa dada yenu. Nawapenda. Naitwa Valeria, ananifuata.
Madhabahu ambayo imeinuliwa, viongozi, Baba Bishop na viongozi wote, washiriki, wageni na wenyeji, Bwana asifiwe. Kristo ainuliwe kanisa. Kristo ainuliwe wapendwa wote ambao wamekuja kwa ibada ya Media mwisho. Bwana asifiwe. Ameletwa hapa sababu ya kazi yenye alikuwa anafanya hapa. Bwana asifiwe. Nashukuru Baba kwa maana ni Mungu wa mipango. Bwana asifiwe. Ni wakati mwingi nilikuwa hapa nikisherehekea kazi ya Media. Nilikuwa tunakuja kusherehekea Sunday school, maana nilikuwa naambia kanisa kwamba mimi ni mlezi wa mtoto wa Sunday school. Nilikuwa napenda kazi yenye dada yangu alikuwa anafanya, lakini Mungu naye amempenda zaidi. Bwana asifiwe. Nataka kuwatayarisha kwamba Mungu ana mipango mizuri na wakati wa Mungu ikifika imefika. Bwana asifiwe. Mimi nashuhudia kuzaliwa kwa Media, na sijui ilikuwa peke yangu, mimi peke yangu. Nilikuwa nacheza kwetu kidogo, nikaona mama yangu, mama Media akatoka choo akisema mwanangu, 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 mama mwanangu. Akaenda kwa nyumba na akatoka na majembe mbili zenye zimesahulwa, zimbako tsibule mini, jembe zenye ni ndogo ndogo zenye hazina nini, na akarudi kwa choo mbio.
Na nikasikia akapiga kwa choo ka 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 ka. Na anasema mama mwanani, mama mwanani, mama mtoto wangu, mama mtoto wangu. Na sikujua ni nini imetendeka kule, maana nilikuwa mtoto mdogo. Nilishtukia baadaye mama anatoka na mtoto, mtoto akaanza kulilia kwa choo. Kwa hiyo Reverend, baba alikuhurumia tu kapata huyu. Huyu alikuwa anabaki kwa choo. Na Mungu akahurumia mama, akawa na ujuzi wa kupiga hizo jembe. Ni mimi peke yangu nilishuhudia haya, na sikuambia mtu yeyote, maana nilishangaa mama anatoka kwa choo akilia mtoto wake. Kidogo anarudi na jembe na akapiga piga hizo jembe na baadaye mtoto akalia. Kwa hiyo wakati wa Media kwenda ilikuwa kwa choo, lakini Mungu akaahirisha ili afike afanye huduma. Na hii huduma ambayo Media amefanya muendeleshe, msiachie hapa, kwa maana alikuwa amefungua njia kama Yohana ili Kristo apite. Kwa hivyo nyinyi mfanye kazi ya Mungu kwa bidii, tena kwa bidii sana. Bwana asifiwe. Mubarikiwe. Mchungaji Petronila, kanisa ni Freedom.
Ila ile ambayo imekuwa hapa yote wananiita shangazi. Media ni mtoto wa babu wa Media, ni ndugu ya baba yangu. Tena mama Media upande wa kwao mama ni mama. Media mimi naolewa nimwacha kama bado mdogo, lakini kwa udogo yake hiyo Media amenionyesha upendo mingi sana. Kuna wakati nilipata shida, mamangu alikufa. Media alikuwa karibu sana na mimi. Baba akakufa, Media alikuwa karibu sana na mimi. Nikasema kumbe Mungu anaweza letea mtoto amekupenda hivi. Hivi vitu yote Media amefanya kwa hii kanisa, hajaniwacha nyuma. Ndio akufa hiyo wiki akufa, alinipigia simu. Alikuwa fundi wangu, fundi wa watoto wangu mpaka wajukuu. Saa 12 Media ananipigia simu, nikastuka, nini imetendeka? Media ananipigia tu simu asubuhi mapema hivi. Akaniambia, Senge, napita hapo naenda port, ile nguo ambayo kutosha mtoto vizuri nileta hapa nichukulie barabarani, sababu niko tu karibu pale kwangu ni Mundika hapo. Nichukue niende nimshonee, nipanue iwe kubwa ya kumtosha. Nikasema sawa, nitatuma mtoto alete. Baada ya siku 3, hiyo ilikuwa Jumamosi, niko kwa matanga, akuja akaniambia, mhana wanje umanyeshe hole. Nikasema nini tena? Ati Media amekufa. Nikamwambia Media gani? Media wako? Nikamwambia Media gani? Media wa Bugeni. Amekufa nini? Ajali ama nini? Ati sijui. Haki wenzangu, niliamka pale kama mwendawazimu. Natembea lakini machozi napita tu. Machozi nateremka tu. Natembea na sisongi. Vile wamesema hapa yote. Media alikuwa mpole, wa heshima. Na alikuwa anapenda kukaa na kijana wangu, hawachani. Baba, sijui kama utapata kama Media. Lakini yote tuachie Mwenyezi Mungu. Asante.
Watoto wangu Bwana atawalea. Mtoto Liovan, baba ako upande wako, uchukue imani, Mungu atashughulikia hali yenu.
Sijaacha, najua nitakuwa napita nikiwa nimeamsha wasichana, waache wavulana wakuje tu wasalimie na neno moja, waseme neno moja. Wavulana, ndugu zangu, Fred uko wapi? Na Menya. Kulikuwa na mwingine anaitwa Onyendenyendo Kangasero. Ninasikia akasema anapenda kusema ushuhuda kwamba mimi niko na dada saba na wote ni wazima, hakuna hata mwenye alikufa ukimwi. Lakini sasa mmoja imeanzia nyuma. Kwa hivyo karibu karibuni.
Nataka kuwasalimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi
Mchungaji wa kanisa la Joy Ministries mahali inaitwa Kisoko. Media ni age mate wangu, nilikuwa na mshindako na kama mwaka mmoja, lakini tumekuwa pamoja. Kwa hivyo tulicheza na yeye kama watoto na tulikuwa tunapendana. Kwa hivyo nimepoteza sana, ninajua kwamba Mungu hananga vile unaweza mkosoa. Chenye amefanya huwezi mkosoa, huwezi mlaumu. Mimi nimemshukuru Mungu. Bwana abariki. Naitwa Bonaventure Makokha.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Kwa majina naitwa Dennis Sikana. Media ni dada yangu, ingawaje baba ni tofauti, lakini ni dada yangu. Kile ningeweza kusema kwa Media ni maneno mengi, lakini nitafupisha. Kitu cha kwanza, Media kama dada yangu, she was astute organizer, na alikuwa mtu ambaye anapenda maneno ya mpangilio, na angechukua wakati wowote kufanya jambo kwa mpangilio. Hata wakati nimekuja hapa nikaona ni huo mpangilio. Kabla hajafa, on Thursday niliongea na yeye asubuhi, tulikuwa tumepanga ya kwamba tutakutana. Tulikuwa na chama chetu tunaita Wakwetu, ambacho kilikuwa kinaunganisha hii jamii, hao wasichana wote na wale ndugu zetu wote, wakati tunakuja pamoja. Akatuambia ya kwamba watu wengine jambo likiwagusa wao wanajipanga mara moja na wafanya kitu cha kuonekana mara moja. Kwani sisi tuko namna gani? Lazima tuwe na mpangilio kwa mambo yetu. Sasa tulikuwa tumepanga tutakutana tarehe 26 kuendeleza chama chetu, na nikasema ya kwamba nitakuweko, kwa maana tulianzisha hiyo chama mwezi 2 iliyopita, na tukasema ya kwamba tutakuwa pamoja. Kwanza tulikuwa Samia kwa Reverend, na tukasema ya kwamba wacha tutaenda pamoja, na mara moja akaniambia wewe ndio utakuwa mwenyekiti. Nikasema hapana, sikuna wengine wanaweza kuwa, wewe ndio unafaa. Na nikasema kwa ajili ya hiyo mimi nitachukua jukumu la kuendesha chama hiki. Kile ninaweza sema tu, nilikuwa nikisoma vitabu, and one of the books I read was by Sembene Osman, na katika hiyo kitabu kulikuwa na mtu alikufa ghafla, na wale watu wa Senegal wakasema, huyo mtu kwa Senegal, kwa hiyo kitabu akasema, you can't live beyond the hour. Hiyo kitabu God's Bits of Wood. Kama nyinyi ni wasomaji wa kitabu, mtaenda msome hiyo kitabu, inaitwa God's Bits of Wood. Alisema you can't live beyond the hour. Na wakati Media alikufa, niliwaza hilo neno, nikasema tumeongea naye leo na asaa hii naambiwa amekufa. Kwa hivyo ilikuwa ni wakati wake umefika. The best we can do for her is to celebrate her life. Hiyo tu ndio tunaweza sema, Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Asanteni.
Kanisa na uongozi, watu wa Mungu ambaye amekuja kuomboleza na sisi msiba huu wa dadangu. Tumsifu Yesu Kristo. Omwami yetsomiwe. Mimi kwa majina naitwa Federico Auku Kokonya, na vile naongea hivi, mimi ndiye nilikuwa kulingana na mpango ya kidunia, vile naona mimi ndiye ningeenda, sababu mimi ndio mzee sana kwa hiyo nyumba na Media ndiye last born, lakini ya Mungu nayo si kama ya wanadamu, na kenye kinanifurahisha sana hata nikose kulia na ni yale ambayo naona, si kusikia tu, bali yale ambayo naona. Nashuhudia dadangu ni mzuri, Kazi ambayo amefanya ni mzuri, na hata mimi nafurahi kwa yeye ni dada yangu. So watu wa Mungu, mimi nina furaha kubwa, siwezi sema zaidi. Nikipata nafasi nitasema ingine ambayo itakuja, lakini kwa sasa ni siku ambayo tunaomboleza, lakini mimi kwangu ni furaha kwa sababu dada yangu amekufia ndani ya kanisa na ni kanisa itamsindikisha. Wengi tunaweza tamani kuona hayo, lakini ni wachache ambao wanaona. So kwa hiyo tumsifu Yesu Kristo. Wacha na hayo machache ipate kusaidia kwa kumsindikisha dada yangu. Thank you. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi kwa majina ni Maximila Bondo. Mimi ni mwenye amelala, ni shemeji wangu. Nimempata kama angali kidogo kwa nasari. Alikuwa anakimbia kukimbia kwa ajabu. Sasa tumeishi vizuri na shemeji yangu. Wakati wameenda kuoleka, mimi ndio nimekuletea bibi. Mimi ndio nimempelekea. Lakini ilifika mahali nikasema, na sasa mimi nimekuletea bibi na hata hukumpea kuku. Akanishonea nguo ngapi? Mbili, akaniletea. Sasa yeye alikuwa ananiita mwai, na mimi nikamuita Msaja mkulu. Msaja mkulu, naye akaniita mwai. Sasa tulikuwa tunaishi tu hivyo. Sina mengi ya kuongea, mengi wameongea.
Mengi yamenenwa. Mimi kama kuna wakati mimi ninaishi na nyuki na huwa nakuja mbio mbio tu, lakini wakati huu wa mwisho ndipo aende, nadhani I've stayed with her for the longest time. Nilikuja nikienda wakati huu pia nimekuwa na matanga mingi. Kwa tunaenda harusi Budalangi, tulikaa naye kutoka asubuhi mpaka jioni, mara tunajipamba, mara tunapamba watoto. So that time was so good. Akakuja tu akasema yeye kulikuwa na harusi on 14th huko kanisa yetu ya Budalangi Disemba hii. Akasema yeye alitaka kwenda kupamba bibi harusi, lakini anaona Reverend anasema ataenda saa 4. Afanye nini? Alikuwa na shauku kuu. Nikamwambia basi kuja twende. Akasema mimi nataka hata kwenda kupamba na vitu vyako. Na nikamuuliza na hata uko na spray ya nywele na nini, kuja twende. Wakakuja na filo very early in the morning. Na katika hiyo muda pia Mungu aliumba, alitengeneza, aliandaa wasaa mwema wa kukaa pamoja. Nikaona anapodoa mara inaitwa foundation ama nini, mara nini, aina nikatamani. Nikasema sasa mimi kwa wakati wangu nitamuuliza, ndio wakati hata mimi nataka kutokelezea. Mnaita kutokelezea? Hata mimi pia hizo foundation na vile zinafuatana nifanye nini? Nikapake na nitokezee vizuri. Na nilikuwa nilisema niko na muda mrefu, nikipata nafasi nitamuuliza. Hiyo 20th ndiyo akufe 21st. Huwa tunaongea mostly jioni jioni baada ya kazi. Nilimpigia na tukaongea kwa muda mrefu. Mimi nilikuwa na enough credit. Hata wana subscribe Airtel. Kwa hivyo iko na muda mrefu. Tuliongea sana mpaka nikamwambia hapana sis, naona leo nimekuwa na kazi ya mahindi nimechoka. Na akaniambia pia kuna nguo mingi za wateja ambazo anataka asidispatch before Christmas. Kamwambia basi acha tuongee the following day. Na nilimwambia kwamba mimi nitaenda na nyuki. Naona nitaenda na nyuki kesho. Akasema kwani hautakuwa kwa chama na hautakuwa pa Christmas? Kamwambia hata ningependa sana, lakini lisilobudi hubidi na likibidi hutendwa. Wacha niende kwa sababu kuna mambo ya grade 9 na wamesema by 24th tuwe tumepeleka all documentation. Na akacheka akasema mimi nimeona Wewe utakuwa hapa Christmas. Tukamaliza hivyo. Asubuhi nikawa nimesema mimi nitaambia Bishop yale hapo ndio tuende kesho, tuamke asubuhi, on Sunday tuende Nanyuki. Nikawa nasoma zile documentation walitaka ili nitumie mtu wa huko anitolee nikifika mali nikupeleka tu mara moja. Kusoma hivyo nikaona kwa hiyo WhatsApp yetu ya wakwetu, hiyo chama yenye tulikuwa kuna kalisti ya chai mara nini ameandika, yeye ndiye alikuwa treasurer wetu, na mtu amekomenti hapo chini ati na hii ni yetu ama ni ya nani? Na mimi kweli nikaangalia nikasema, naona msimu wa Christmas kweli na 26 na Muluya kwa chama wanakaa kukose kuku kweli. Nikasema nitampigia, lakini niliona ni saa 12. Nikasema hata haina dharura, kitambo 26 ifike nitampigia wakati huwa tunaongea. Kumaliza hivyo nilijiandaa haraka haraka ndio niende kwa mashamba nifanye nini, alafu niende. Hiyo saa 1 nikishamaliza tu kuvaa naona simu ngiri. Nikachukua nikamwambia, sis, Bwana asifiwe. Mwenye anaongea ni Filo. Ati anti, nataka usishituke na be strong. Nikamuuliza, be strong na nisishituke, kwani kuna nini na mbona uko na hiyo simu? Tangu lini ukanipigia na hiyo simu? Kidogo tu akaniambia mama ametuacha na tuko Tanaka. Mimi hata nilishituka kitambo nirudi tena najiuliza amesema mama ama baba, na akipiga ni mteja. Mimi nikaendelea tu, nikaenda kuita Fred, mama akapo pia ni mgonjwa, nikamuita nikiwa napiga nduru, na kumbe huko Fred anaambiwa kwamba ni nyanya watoto wake. Wafanyikazi wanasema ni kama nyanya huko juu ameenda. Ilinishitua sana, na kweli vile aliniambia Krismasi utakuwa umeenda. Kuna mambo mengi yalifanyika na sikuenda. Hata nilichukua gari nikasema acha niende na nirudi, lakini haikuwezekana. So he has been a good advisor. Ni mtu anafikiria na akikupa jawabu kwa yale uko nayo, anatoa something appropriate. And he has been so hard working. Nikisema hivyo hata najua Reverend mumewe anaweza shuhudia kwamba she is hard working na anakuwa na passion ya kile kitu anafanya. Anafanya na roho yake yote. Kwa hivyo I've lost a daughter to me. Nimepoteza rafiki, he has been a very good friend. Unajua kila kitu chochote unachofanya ikiwa na urafiki ndani na upendo inanawiri. So makono juu, tukaribishe mama wangu. Haya, tuseme shangwe na vigelegele.
Walio nje waingie ndani tafadhali, kwa muda mfupi tafadhali. Ingieni nyote walioko nje, you can come in. Iheshimiwe katika safari yangu tatembea pamoja milele pamoja na wewe katika safari yangu tatembea. Baba wetu Mungu wa baraka, Jehova uishie milele, katika jina la Yesu Kristo. Kwa kweli katika safari yetu tunataka kutembea na wewe, na kwa hivyo tunapoendelea katika hali hii, utuongoze, tumiliki, tutie nguvu.
Napofungua kitabu chako na kunena neno lako, ee Bwana, utuongoze, utumiliki, na ni katika jina la Yesu tumeomba. Amen. Hallelujah. Wajua nimetaka wale wako nje waingie kwa sababu kuna kitu nataka kufanya. Wale wanaweza kusimama hapo nyuma kwa muda mfupi tu, tusimame nikinena neno hili kwa muda mfupi, tunaweza kaa chini, wale wanaweza kaa. Very short time because I know Mungu ametuwezesha na Reverend Claudia amenena, amemaliza kuhubiri. So nataka tu kunena kidogo alafu tuende. Haleluya. Bwana apewe sifa. Tumekuja kuomboleza. Katika madhabahu haya nilikuja nikafanyisha harusi, kafunganisha harusi ya Reverend Mike pamoja na mke wake ambaye amelala. Katika madhabahu haya tumesimama tukianzisha kanisa hili. Katika madhabahu haya tumefanya mambo mengi. Na sasa zingine ni vizuri vijana kuzika wazee. Lakini sasa imefanyika hivyo. Tunamshukuru Mungu kwa kila jambo. Halo, Bwana asifiwe. Nataka mnipe moyo, tunaomboleza ndio, lakini nataka ujipe moyo kidogo, tutiane moyo kwa muda mfupi ambao unakuja, alafu tutoe sadaka zetu. Na hii sadaka tunatoa kwa sababu we want to help the family, tuweze kusaidiana katika mambo ambayo ya shughuli hii. Sema amen. Mimi nikimchumbia mke wangu, walikuwa na huyu ambaye amelala, alikuwa mdogo. Na baada ya kufunga harusi, kufunga tu harusi, kwa sababu nilitoa msichana huyu kwao na harusi, tuliendelea kukaa na yeye. Amesoma mpaka ndio yeye amefika form 4, amemaliza, wakapatana na mchungaji, mambo mengine usijui, lakini wakaoana. Halo, yale najua ndio nimesema, kwa hivyo usiongeze yako. Nataka kunena jambo fupi sana. Life is too short to live a useless life. Hiyo tu. Sijui kama unajua Kizungu. Sema life is too short to live a useless life. Mimi naitwa Bishop Milton Jaga. Kwanza nataka kuambia Reverend Mike pole sana pamoja na familia wanangu, Mungu awatie nguvu tu, aongoze, because mambo haya yanafanyika, but kitu kimoja tunakijua kwamba mnaye baba. Very funny, the Bible says kwamba Mungu ni Bwana wa wajane na baba ya, lakini sijui kama sasa kama yeye ni Bwana wa mjane, sijui sasa itakuwaje. Reverend, simama juu. Sasa kama wewe ungekuwa umekufa tungesema Mungu ni Bwana wa mjane. Sasa wewe Mungu ni Bwana ni simu nisaidie kidogo. Mungu ni baba ya aya. Mungu ni haleluya. Bwana asifiwe sana. Biblia haikusema bibi ya mjane ya the father of orphans and the husband of widows. But now he is not the wife of widower. Why? It is silent. Biblia imetulia ikanyamaza. Kwa sababu kuna kitu mwanaume anatakana kujua kwamba ameumbwa katika mfano huo, umtafute Mungu, umjue yeye, ukae na yeye ili kwamba awe sehemu yako. Ndio unaweza kuimba kama wimbo unasema, Bwana u sehemu yangu, rafiki. Ngoja ngoja, Bwana ni sehemu yako na ndiye rafiki yako. Don't look for other marafiki. Siku tatu sijakuja kwako makusudi, kwa sababu usiseme kwamba bishop ndio rafiki yangu. Nilikuwa nimekaa kando, si kwa sababu singeweza kufika, nilikataa kuja ndiposa ujue kwamba rafiki yako sio mimi, ni Mungu wako. I did it intentionally. Hata mtu wangu ananiambia uko upande wa matanga, wa mazigo wa matanga. Nikamwambia no, Telling you mtegemee Kristo. Because life is too short to live a useless. Nipeni moyo, nipeni moyo. I want to finish preaching right now. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi 127, mchungaji unaweza kaa chini. 127, nasoma tu verse moja peke yake, verse 1. Tuko pamoja? Hello. Psalm 127 verse 1. Na mnajua hii. Bwana asipoijenga nyumba, ajengaye afanya kazi gani? Bwana asipoweka mji, aulindaye alinda kazi gani? Except the Lord build the house, the labor is in vain. The labor is in vain. Eh? They labor in vain that build it. Except the Lord keep the city, the watchman worketh in vain. Bwana asifiwe sana. So wakati huu isipokuwa Bwana ajenge nyumba, wanaofanya kazi hiyo wanafanya bure. Hello? Right now tunajenga hii nyumba. Bwana asipojenga hii nyumba, wanaofanya kazi wanafanya bure. Nyumba yenu wapendwa, ambao umefiliwa, msipojengewa na Mungu, mnafanya kazi bure. Na nakwambia kwamba watu wengi sana wanapiga magoti kama Mungu akumbuke wajane, Jehova walinde, mlinde huyu mjane. Lakini wanaume hatuombe watu. That's why sasa wanaume wakishafiwa hivi, kesho unapata kuna mwanamke mwingine anaanza kumpiga kwa nyumba. Ah, okay. Hamjawahi kuona wanaume wanapigwa? Mimi ni askofu, hello. Na nimeona wanaume wengi sana ambao wametwangwa. Unapata mwanaume ametwangwa hapa, ametwangwa hapa, amekuja amekaa kama tractor ambayo imekuambia kuku kwa ikitaka kuvuta miwa. Hello. Ukimuuliza what is happening brother? Anambia mimi mchungaji askofu, nilikuwa naendesha tu pikipiki nikaanguka. Kumbe mtu ameshikwa kichwa hivi akagongwa kwa ukuta. Kwa sababu watu wengi hawaombeani wanaume ambao wamefiwa, wanaombea wajane, wa mama na watoto. They forget the husbands. Na akimwombea unless ana macho kwake, anamlenga. Amemweka kama target. Amesema wewe baba nisaidie, anione tu ama nimuone. May the Lord see you. May the Lord protect you. May the Lord cover you and bless you. May the Lord encompass around you. Life is too short to live a useless life. Jana tu mimi nilikuwa mdogo, nikioa msichana. Mdogo mdogo hivi. Huyu akiwa mdogo. Imagine siku mbili tatu anasema mimi Mulamwah nimezaa mapacha. Amezaa mapacha eh. Mungu ainuliwe, ainuliwe eh. Kile kwa wale mapacha ndio hapa barabara. Unanipata lakini? Kumbe ujana ni moshi. Unatoweka saa hii huko, kesho huko. Hello. So wacha kujigambia maisha ulio nayo. Jigambie maisha katika Kristo Yesu. Life is too short to live a useless life. Unless the Lord builds the house, the builders do it in vain. Hello. Bwana apewe sifa. Huyu msichana, unajua alikuwa ananipigia simu. Mke wangu alikuwa ananipigia simu sana pia. Bwana asifiwe sana. Askofu Bwana asifiwe, naambia amen. Sasa akitaka kuomba kitu, aseme askofu Bwana asifiwe. Anasema Mulamwah, uko mzima? Pia mimi niko mzima. Kwa nini unanitaka hivyo? Anasema nikikuita askofu sitakuitisha kile kitu unahitaji. Kwa sababu kuna heshima ya askofu. I know this lady was very wise. Akitaka kukuitisha kitu akwambie askofu, kwa sababu askofu lazima apitie kwa reverend. Na reverend lakini akisema Mulamwah ni shortcut. Mulamwah nilikuwa nahitaji hii. Unaweza niombee ukikuja ukitaka kuona. Sasa ameitisha Mulamwah wake. Haijaitisha askofu. Saa zingine kuwa na hekima. Wewe kuwa na hekima. Katika maisha yako ongeza urafiki ndani. Wewe ni mchungaji, wewe ni baba ya watu, wewe usipoongeza urafiki watoto watakutoroka. Mtoto mmoja juzi hapa aliambia baba yake, utakuja kunijua wewe. Yaani mtoto kijana umri kama wako anaambia baba yake utakuja kunijua. Kwa sababu baba yake amekuwa simba barara. Amekuwa mgumu mkali. I'm telling you this wapendwa, kwamba maisha ni mafupi, tusiishi maisha ovyo ovyo.
Halo. Awacha kuishi maisha ovyo hata kwa nyumba. Imagine, najaribu kufikiria saa hii. Kama waliamka asubuhi, yeye ameamka na yeye pia akaamka. Alafu ametupiana maneno, anasema wewe unaniboa sana. Kila wakati ukienda huko kwa kanisa yenu hiyo, wajua wanawake wengi wanaweza kupinduka wewe mchungaji akwambia wewe kwa kanisa yenu hiyo. Na ndio tunaenda kukutana na wanawake, alafu aende hivyo, alafu aende aje. Ingekuwaje? Hapo wamelala. Maisha wapendwa, nimefundishwa mambo mengi kwa hiyo. Hata wewe ambao umeoa na kuolewa wewe ndugu, wewe dada. Ukilala, suluhisha mambo yako na mke wako kwanza. Mungu raha. Wewe unalalaje siku tatu amungi au siku tatu. Uko very busy. Tukutendereza. Haleluya. Na amungi. Haleluya, tunaenda mbinguni kwa imani ya mbinguni ya wapi? Ya ujinga. Wewe suluhisha mambo yako. So mambo kwa sababu haujui next time. Let me give you an example. Last year but one. Katika kanisa ya Nanyuki, ndugu mpendwa walikaa na mke wake wakaona mahubiri, wakaona movie kidogo, saa 4 wakalala. Saa 4:30. Na hapo huyu ndugu anafanya tu, alikuwa anaenda kuhubiri. Alikuwa anaenda kazi saa 9 asubuhi. Akiamka asubuhi akajitayarisha, akaoga kila kitu, akaambia mke wake, sasa mke wangu amka, mimi ufunge mlango naondoka saa 9. Wamelala saa 5. Akifanya hivi, huyu mtu amekaa hivi. Wakifanya hivi, amekaa hivi. Ameaga. Miaka 2 iliyopita. Hello? Huyu ndio huyu wameamka pamoja, wameamka, wameomba, wametoka. Kwenda ndio huyu akaenda tu kulala hapo. Huyu anakimbiza nini na nini? Kijana ananipigia simu ananiambia, anko sijui nini na nini. Sasa uko wapi? Naambia mimi najua ile kitu iko hapa. There is a problem. Nasema mwenzako anaweza enda. Wapendwa, tumekuja kuomboleza. Ndiposa Daudi akasema katika Zaburi 90:12, namalizia hiyo. Akasema hivi: Ee Bwana, nifundishe kuhesabu siku zangu. Teach me to number my days, God, that I may apply my life to wisdom. Mungu akusaidie uweze kuhesabu siku zako. Namna ya kuhesabu siku, ujue kwamba maisha ni mafupi, kwa hivyo uishi maisha ya kumtukuza Mungu. Because Kristo yuaja. Kristo yuaja. Kristo yuaja, wapendwa. Na kwa hayo mengi ninawacha kwa mkono wa Mungu, kama vile Acts chapter 20 verse 32 inasema. Nitasoma hiyo alafu nimalize, kwa sababu leo sikuja kuhubiri, nimekuja kuomboleza pamoja na nyinyi, mjue kwamba Kristo yuaja na dada yetu amekuwa mpendwa wetu sana. By the way, mimi ni mgumu sana kutoa machozi. It's not very easy. I'm not very easy to shed tears. This is the only lady ambaye anafanya nimelia sana. Kulia hii machozi ikitoka. Including today. A dear sister, a lovely girl, the daughter of my father, this one. How I pray that nyote mtaguswa na Mungu muweze kujua Kristo, kwamba siku moja tutakwenda mbinguni, tutaimba haleluya hosana, tutamjua Kristo alivyo. Tunaweza kuuliza maswali, kwa nini wengine wameenda mapema, wengine hawajaenda mapema? Siku hiyo inakuja. Ninakuhimiza mpendwa, prepare your ways, make your way right with God. Hawezi jua atakuja lini. Kuna watu hata katika kanisa letu hapa ambao wamekaa katika sehemu mbili, mguu mmoja huku mmoja huku. Nakwambia, make your ways right. Tengeneza njia zako. Yesu yuaje. Now you never know the day you are going. Who knows? Who knows? Nini itafanyika next minute? Tengeneza maisha yako. Tengeneza maisha yako. Tusimame tafadhali katika jina la Yesu.
Pamoja, pamoja na wewe, pamoja
Wale walioko nje, we are giving our offerings right now.
Katika safari yangu tatembea na wewe. Hosana, Hosana.
I want the family to come here. Ndugu yetu na watoto waje hapa. Nataka kuomba. Alafu this is the condition. Mtulie kwanza, tulie tu pale huko. Sababu kuna watu walikuwa nje. Wale walikuwa ndani ndio wataanza kutoka hivi wakienda kuona mwili hivyo. Tuende, kaenda hivyo. Sio watu wanaotoka nje tena wakuje pite hivi. Na itakuwa order. Na huwa sipendi upuuzi. Usiende hapo kuangukia hiyo jeneza. Mimi sipendi upuuzi. Pita hapo, wewe angalia na uende. Pole pole tu hivyo. Usianze kuleta sarakasi kwa jeneza hapo. Tuko pamoja wapendwa? Now, my brother, my sons, I commend you according to Acts chapter 20, verse 32. And now, brethren, I commend you to God and to the word of his grace, which is able to build you up and to give you an inheritance among all them which are sanctified. It's only the word of God that's going to keep you. So I only put you to the word, to give you to the God of grace that is going to give his word to you to make you stand. Raise up your hands in Jesus' name. Everlasting Father, in the mighty name of Jesus Christ, I bless you for these dear ones, O Lord. They have lost their loved one, O God, but I commend them to God and to the word of grace. That you're going to keep them, O Lord, to give them peace, to guide them, to lead them, and that your favor be seen, O God. I release them unto your hands, O Lord, because you are their father, you are their leader, and may your peace that surpasses any man understanding keep guard over their hearts. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Hallelujah. God bless you so much. Inua mikono yako juu tunaponena baraka hizi. Mungu wetu akuzidishie neema na baraka za Mungu ziwe pamoja na wewe. Akulinde, akutangulia, akutie nguvu. Amani ya Kristo ipitao fahamu za mwanadamu ikulinde. Baraka za Mungu zikufuate na upendo wa Kristo ukae pamoja na wewe. Katika jina la Baba, la Mwana na Mtakatifu tumeomba. Amen.
Oh, moyo wangu, moyo wangu usilie tena, moyo wangu usibabaike, unaye Mungu mkuu sana, unaye Mungu muweza wa yote. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilielie tena. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilielie tena. Ninajua shida zako, mimi nitazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure.
Kati giza, Yesu mwanga wangu. Kati huzuni, Yesu ni mfariji. Kati vita, Yesu mwamba wangu. Katika njaa, Yesu mkate wa uzima. Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha. Yesu mwamba wangu, mahali pa kujificha. Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha. Yesu Anajua shida zangu, yeye anazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Hey, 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 oh. Bwana wewe aliingia rohoni mwangu, Bwana Yesu kaniambia, ewe mwanangu, usilie. Aliingia rohoni mwangu, haleluya, kaniambia wewe, usilie, ninajua shida zako, mimi Bwana bila Yesu, mimi, oh, bila Yesu wangu, Bwana wangu, aliingia rohoni mwangu, kanipa, kaniambia wewe, usilie, aliingia rohoni mwangu, kanipa, kaniambia wewe, usibabaike, ninajua shida zako mimi Bwana nitazitatua. Bila Yesu wewe si kitu wewe, oh, bila Yesu wewe, oh, oh, eh, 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 eh. Ndani ya Kristo ninaweka sijui bila wewe Bwana wangu wewe ningekuwa wapi? Ndani ya Kristo ninaweka tumaini langu, sijui bila wewe Bwana wangu wewe ningekuwa wapi? Bwana wewe ni yote kwangu wewe.
Ni hao uliniwacha mi bila fahamu kuwa ni yako zamu, angalau ungeniambia eti unakam nitulize hamu wangu wa dhati. Hey, tama zangu zimenikwamia mikononi, labda huu ni mwisho wa dunia. Safiri salama, msalimu Maulana, tutaonana baadaye. Safiri salama, msalimu Maulana, tutaonana baadaye. Oh, ndio, tutaonana baadaye, mpendwa, ndio, tutaonana baadaye. Nakam nakam, penda tabasamu, tutaonana baadaye. Hey, nakam nakam, penda tabasamu, tutaonana baadaye.
Maamuzi ya Mungu ni magumu kupokea, hili nalo ni gumu, japo tumelipokea. Oh, lakini hata hivyo utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu.
Oh, ni wewe mwenyewe Mungu Ukaruhusu watutoke mpendwa wetu. Oh Bwana, jina lako litukuzwe, libarikiwe milele milele. Twakushukuru kwa yote e Bwana. Oh.
Umekuwa mfano bora, mazuri umeyafanya, dira umetuonyesha. Oh, japo machozi yatiririka, tujikaze, tujikaze, hii ni njia kila moja.
Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane hey, milele, haleluya, tuonane bandarini kule, tuonane, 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 tuonane. Ni hao uliniwacha mi bila fahamu kuwa ni yako zamu, angalau ungeniambia eti unakam nitulize hamu wangu wa dhati. Hey, tama zangu zimenikwamia mikononi, labda huu ni mwisho wa dunia. Safiri salama, msalimu Maulana, tutaonana baadaye. Safiri salama, msalimu Maulana, tutaonana baadaye. Oh, ndio, tutaonana baadaye, mpendwa, ndio, tutaonana baadaye. Nakam nakam, penda tabasamu, tutaonana baadaye. Hey, nakam nakam, penda tabasamu, tutaonana baadaye. Uliniwacha mi bila fahamu kuwa ni yako zamu, angalau ungeniambia eti unakam nitulize hamu wangu wa dhati. Hey, tama zangu zimenikwamia mikononi, labda huu ni mwisho wa dunia. Safiri salama, msalimu Maulana, tutaonana baadaye. Safiri salama, msalimu Maulana, tutaonana baadaye. Oh, ndio, tutaonana baadaye, mpendwa, ndio, tutaonana baadaye. Nakam nakam, penda tabasamu, tutaonana baadaye. Hey, nakam nakam, penda tabasamu, tutaonana baadaye.
Kifo, kifo kipo, popote tulipo kipo, tumwombe Mungu atulinde. Yeah. Hakuna ajuae muda na saa ya kuondoka, tuliobaki tujilinde, tujitakase, tujitengeneze.
Taifa linakulilia, kanisa linakulilia, Familia inaomboleza. Nenda, vita umeimaliza.
Simanzi zimetawa, umelala kama utamka. Hivi ni kweli umeondoka, umetuacha. Kama machozi yangeweza kukuamsha leo, ungeamka shujaa. Kweli kweli, tutaonana.
Zako tutakase na utende. Oh, tutavua mapambo yetu, mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Oh, tutavua, mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi, mioyo yetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi, mioyo yetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi, mioyo yetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee. Twaomba mioyo yetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi, mioyo yetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi.
Tuamini na tuombe. Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, Mungu aishie milele, Alfa na Omega, tunakupa sifa, utukufu na adama na heshima zote. Asante kwa kazi yako njema ulioanzisha katika maisha ya mpendwa wetu na ambaye Bwana umeikamilisha, yote ni kwa ajili ya utukufu wako. Nasi tunakuinulia heshima, utukufu na adama kwa ajili ya mipango zako. Asante kwa sababu ya msafara ambao tumekuwa nao Bwana ya kumrejesha mpendwa wetu nyumbani. Tunasema ni asante kwa neema zako ambazo umetukirimia. Tunapokuwa hapa nyumbani, tukabidhi kila jambo mikononi mwako, tukiomba Bwana ukaweze kutuwezesha na kutuzingira na kutulinda Bwana. Hata jamii, familia, Bwana ukapate kuwafunga mkanda na kuwatia nguvu na kuwafariji wakati huu mgumu Bwana. Wape moyo na wape nguvu za kustahamili kipindi hiki Bwana, ili Bwana usiwawache ewe Bwana, wala usiwapungukie wakati huu Bwana. Na wote tunawakabidhi mikononi mwako pamoja na shughuli zote zinazofanyika na wote wanaozifanya Bwana. Tunaomba Bwana ukapate kuwatamalaki na kuwatawala, ukaweze kuwezesha safari ya mpendwa wetu kuwa salama mpaka tamati mwake Bwana. Na sifa na utukufu ni zako. Asante maana wewe ni mwaminifu. Na ni katika jina la Yesu.
Tuonane bandarini kule, tuonane hey, milele. Haleluya, tuonane bandarini kule, tuonane, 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 tuonane.
Kifo kipo, popote tulipo kipo, tumombe Mungu atulinde. Yeah. Hakuna ajuae muda na saa ya kuondoka, tuliobaki tujilinde, tujitakase, tujitengeneze.
Taifa linakulilia, kanisa linakulilia, familia inaomboleza. Nenda, vita umeimaliza.
Simanzi zimetawa, umelala kama utamka. Hivi ni kweli umeondoka, umetuacha. Kama machozi yangeweza kukuamsha leo, ungeamka shujaa. Kweli kweli tutaonana Mungu akipenda. Tuonane, Yerusalemu ya Baba, tuonane nyumbani milele Baba. Oh, tuonane, tuonane kwa Baba Mungu. Oh, uko nyumbani Yerusalemu. Oh, Yesu wetu anapotungoja.